Matatizo.
Mateso.
What? Matatizo ni mengi lakini yana mwisho. Matatizo.
Kanisani kwa kweli nimeomba sana. Nimeomba sana, nimesali sana, lakini majibu sipati. Kwa hata mume wangu mwenyewe kasema amechoka kwa kweli. Kanisani anaenda lakini sio kivile, amechoka kuomba kwa matatizo tunayoyapata.
Mama mstaafu, yaani naona kama unamkejeli Mungu. Alafu pia huna imani. Muamini Mungu wako, Mungu hajawahi kushindwa mama mstaafu. Muamini Mungu wako, hakuna kitu kitakachoshindikana. Umenielewa ndugu yangu? Yaani kama shemeji kakata tamaa, wewe usikate tamaa, nenda kanisani. Muamini Mungu, hakuna kitakachoshindikana ndugu yangu.
Matatizo ndugu yangu hayaishi. Kila siku matatizo, matatizo, matatizo. Ina maana Mungu mi hanioni matatizo akaniondolea haya. Mi jamani nimechoka. Nimechoka kabisa. Siwezi. Nashukuru sana kwa msaada wenu jamani. Siku ile mlivyonisaidia mlifanya kazi kubwa. Nawashukuru sana.
Hamna shida, tuko pamoja.
Mstaafu, njoo msalimie mama yako. Mstaafu, njoo msalimie mama yako kaja kukuona.
Naam. Haya mama, nakuja. Shikamoo mama.
Nzuri kabisa mwanangu, za wewe?
Salama kabisa mamangu.
Maana umenifungulia mlango hapa haraka, tumesalimiana haraka haraka.
Ni kweli, ni kweli. Ni maana kuna kazi ndani mara moja huku.
Jamani. Ndiyo. Shetani anataka kukuua mwanangu.
Ah, wewe acha tu mamangu yani.
Mungu mwaminifu.
Maana kwa ile hali ya ile siku.
Ndiyo.
Ah, kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani singekuwa wewe sidhani ingekuwaje mama.
Tumshukuru Mungu zaidi mwanangu, maana Mungu ndio kila kitu.
Ni kweli mamangu. Yaani
Sasa nataka nikwambie kitu mwanangu.
naam, naam.
Mamako unajua ameshakata tamaa.
Kwa sababu gani?
Amekata tamaa, hataki kwenda kanisani kwa sababu anaona kila anachofanya hakifanikiwi. Sasa wewe unatakiwa umshike mkono mama.
Sawa sawa. Basi haina shida, mimi nitaongea naye mama, nafikiri kanisani tutaenda.
Mamako hayuko sawa, wewe ndio wa kumshika mkono mama.
Haina shida, mimi nitaongea naye.
Sawa, hamna shida mwanangu. Nimefurahi.
Mama, hapa ile siku ulimpeleka hospitali.
Ndio huyu kaka mwanangu.
Aha. Manake ile siku tulikuja hapa ukaniambia hapa kwa kuna mstaafu. Ndio hapa.
Ndio hapa, na huyu ndio kaka mstaafu na yule kule ndio mama.
Mimi ndo mstaafu.
Ndio huyu hapa. Umemsalimia kwanza?
Hajanisalimia, usikashasahau.
Hujamsalimia, umemsahau.
Nimemsalimia.
Umemsalimia? Kweli?
Labda sijui nimsalimie tena.
Aya, msalimie kaka.
Shikamo.
Marahaba, vipi hapo?
Vizuri.
Unaitwa nani?
Joshua.
Joshua. Unasoma la ngapi sasa hivi?
La tatu.
Ah, la tatu. Basi jitahidi sana kusoma, sawa eh? Jitahidi sana. Mimi naitwa mstaafu. Ndio mamako siku ile kama alikwambia siku ile kwamba nilipata matatizo ndio kanisaidia. Ndio mimi hapa.
Bado unaumwa?
Ah, kwa sasa hivi kidogo naendelea vizuri.
Kama?
Marahaba, umekuja kutusalimia?
Eh.
Haya, karibu mwanangu eh. Karibu sana nyumbani hapa.
Aya.
Si umemwona kakako? Mstaafu umemwona? Karibu sana.
Kijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mtumishi. Karibu bwana.
Haujambo?
Jambo kabisa za nyumbani bwana.
Salamu, unaendeleaje? Baba nimemkuta.
Naam. Baba ametoka ila yupo mama hapa ndani.
Ah, okay, yupo mama.
Yupo ndani lakini Ana wageni lakini hamna shida, unaweza kaongea naye. Karibu sana.
Okay, sawa.
Naam. Karibu sana.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina bwana mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Habari Namshukuru Mungu baba.
Uzima unatosha kabisa. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Karibu sana.
Naona umekuja kumuona mama.
Karibu.
Amina, amina. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Unaendeleaje mama?
Tunamshukuru Mungu za nyumbani.
Salama, unaendeleaje kabisa?
Mimi nipo namshukuru Mungu.
Uzima unatosha kabisa mama.
Uzima unatosha kabisa.
Aise, basi jambo la kumshukuru Mungu.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Karibu tukae.
Aha. Okay.
Karibu sana bwana. Wakati wako.
Okay.
Karibu sana.
Mama. Nimeona hizi siku mbili tatu sijawaona kanisani, wewe pamoja na baba na pamoja na mtoto wetu. Kwa kweli sijawaona. Vipi, ilitokea changamoto gani? Maana Jumatano hamkuwepo kwenye mafundisho, hata pia siku ya Ijumaa kwenye maombi hamkuwepo kabisa, na wakati ni watu wazuri ambao mnanifurahisha mnapokuwa kanisani.
Uligawanya bahari ya Shamu, Israeli wakapita. Yo, yo, Mesia.
Baba, matatizo ni mengi sana. Yaani hata kukuelezea nashindwa nianzie wapi niishie wapi. Ndio maana hata kanisani hapo sijaonekana kwa sababu kijana anaumwa, pesa ndani imeisha, sina. Na pesa baba, bila kuwa na pesa siwezi kwenda kununua kitu chochote, wala matibabu hayapatikani.
Akaunti haisomi.
Akaunti imefungwa kabisa, haina kitu, haisomi. Kwa hiyo mchungaji, kifupi, kwa kweli nimevurugwa. Hata kama atakuja ibadani sintoambulia chochote, nitakuwa nimekaa tu kama box.
Mama, nimekusikia kulingana na changamoto ambazo umezipata. Kwanza niseme kabisa pole pole. Lakini unaweza ukasema kwamba umejikatia tamaa, lakini Mungu bado hajakukatia tamaa, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi wakati wowote na muda wote. Mungu anakuwa pamoja na sisi. Maana yake ni nini? Maana yake hauko peke yako. Unapoona kwamba una matatizo halafu unaona mtu anakuja kukufariji, ujue kumbe wala haujaachwa peke yako. Laiti kwamba ingelikuwa mtu hajaja hata kukufariji, ungeona kabisa hapa niko peke yangu. Lakini kwa sababu Mungu amemtumia huyu mama kuja kuwa kama kielelezo ya kwamba Mungu bado yuko pamoja na wewe. Na mimi bado Roho Mtakatifu akanijulisha akasema kwamba kwa nini usiende kwenye ule mji ukaangalie wanaishi vipi, maana kuanzia Jumatano na Ijumaa hawajaja kanisani. Kaona kwamba nije kuwaona, kumbe mlikuwa mnaumwa, kijana anaumwa, lakini Mungu ashukuriwe kwamba nimefika, kila kitu mama kitakuwa vizuri. Ujue kwamba kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Kwa Mungu kila jambo linawezekana. Aminini tu, ukishaamini basi kila kitu kishakuwa vizuri. Ukisoma katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari kuanzia mstari wa 10 inasema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari, tena mkijivika nguvu za Mungu, nguvu zake, na muweze kuzipinga, mpate kuzipinga hila za shetani. Unaona? Kwa maana hiyo nini? Shetani anapingana na sisi. Shetani analeta majaribu. Shetani analeta mikosikosi. Ndio kutumia udhaifu wako. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kwenye hiyo Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10 inasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Ana maana gani? Hata tunapopata magonjwa, kumbe uko msaada ambao na iko nguvu ambayo ipo inatusaidia, nguvu ya maombi. Mama, usiache kuomba kwa sababu mtoto anaumwa. Mama, usiache kuomba kwa sababu akaunti ya benki haisomi. Mama, usiache kuomba kwa sababu haujala. Lakini unapomwamini Kristo, ndipo hapa ambapo mwanzo wa maisha yako yanaanza kuwa mazuri. Roho anavyozungumza kwamba usikate tamaa, mithili mimi bado nipo na wewe.
Mateso aliyapata, aliyapata mateso.
Isaya ile sura ya 61 na mstari wa kwanza inasema ya kwamba Roho Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Hii ni siku ya kufunguliwa kwako. Hii ni siku ambayo hautoijutia tena. Wewe mama, sasa hivi unalia, unahitaji mtu anayekufariji. Hakuna mfariji mwingine zaidi ya Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Kristo ndiye mfariji wa kweli.
Amen.
No, mwanadamu atakuja hapa ataondoka, lakini atakapokuja akiondoka utabaki na nani? Lakini tumaini letu ni Yesu Kristo. Tutaenda kuomba na hakuna matatizo yoyote ambayo yanayokuja pasipokuwa na sababu. Yamkini kijana anaumwa, kumbe ndio milango yake inafunguliwa. Ili ushindi uonekane, ni lazima tumuombe Mungu. Utukufu wa mwisho utakuwa mkuu zaidi kuliko ule wa kwanza. Mungu unayejua, wala Mungu hujawahi kushindwa na jambo la aina yoyote, wala hujawahi kushindwa na nguvu zozote. E Bwana, kila nguvu za giza zinashindwa kwa mamlaka yako. Ninaiweka nyumba hii mikononi mwako, ukazidi kuilinda, ukaitie mafuta, ukaitie baraka na neema, e Bwana, zikambatane nao. Hata huyu kijana anayesumbuliwa na magonjwa malaria, typhoid zinazoweza kumsumbua, ninazikemea katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uhai, ninamweka mikononi mwako kijana huyu, ninamweka mikononi mwako mama huyu, ninamweka kijana mikononi mwako mama huyu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Wewe Mungu unaweza, wala hauwezi ukashindwa, wala huwezi ukashindwa na jambo lolote, e Bwana. Tunaamini ya kwamba kwako kila jambo linawezekana, na wala wewe Bwana utamponya, na utamponya na mama, akaunti zake zitafunguliwa, watakuja kumuona mbalimbali, wengine watatoka mashariki, wengine watatoka magharibi, wengine watatoka kusini, wengine watatoka mashariki, nao watakuja katika nyumba hii, nayo itaonekana ni nyumba ya baraka, nayo itaonekana ni nyumba yenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kijana, utapona.
Nashukuru sana mchungaji. Naam.
Utapona, Mungu yuko pamoja na wewe.
Nashukuru sana mchungaji.
Utapona.
Amen.
Ubarikiwe.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana mchungaji.
Amina, amina.
Karibu sana mchungaji.
Ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Ubarikiwe sana mama.
Amina baba, ubarikiwe sana.
Ubarikiwe sana. Amina, amina.
Amina, ubarikiwe.
Na wewe ubarikiwe pia. Najua ni jambo jema sana kuja kuangalia wanaokuwa na matatizo.
Amina baba.
Biblia inasema ya kwamba heri yule aiendaye nyumba ya matanga kuliko yule mtu aendaye kwenye nyumba ya sherehe. Wewe mama umekuja kwenye nyumba ambayo ina wagonjwa. Kwa umefanya jambo jema sana kuja kuwaona wagonjwa. Umepata kibali kwa Mungu, umepata neema. Kwa wamefarijika. Wamefarijika. Sasa wao wanajiona tayari washapona. Amina. Kwa hiyo utafanya hivyo hata kwa wengine, usiishie hapa.
Amina baba.
Najua Mungu atakulinda na atakuongoza.
Amina baba.
Amina.
Amina baba.
Basi sasa mimi jamani
Naam.
nipende kuwatakia jioni njema. Mimi hapa niko naenda ibadani leo, nimeona kwamba nipite ili nisiende ibadani kabla sijapita.
Nashukuru sana. Ndio.
Amina.
Amina, amina.
Napita hapa naenda, kuna mkutano unaendelea. Kwa hiyo hata mkipata nguvu kesho Jumapili mnaweza mkaja kuabudu pamoja nasi, budu pale Kilimanjaro.
Ndio.
Karibuni sana. Amina.
Amina, amina.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Mbarikiwe sana.